Leo nilisema tunaendelea kuongelea mambo ya aibu. Sema aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aibu inapotokea, nilianza kusema wiki iliyopita, aibu hiyo anaweza akaisababisha mtu au Mungu mwenyewe akaanza kuisababisha au mtu, lakini pia adui. Sema adui. Unajua watu wengi tuliookoka tuna tabia hii. Unazania ukiwa umeokoka, labda kama upo Efatha, mtume na nabii yuko pale, kwamba ibilisi anashindwa kushughulikia. Hapana. Wewe una nguvu gani ya kulinda kile ambacho Mungu anacho amekupa? Amen. Katika ulimwengu wa roho, kama umesikiliza sana watu wanaotoa shuhuda, waliotumika katika nguvu za giza, kama unavyoona kuna balozi wa nyumba kumi, kuna mchawi wa nyumba kumi pale kwenye nyumba zenu, kwa sababu kuzimu wamechukua mfano wa kibiblia. Kuna malaika, si niliwasomeeni Jumapili jamani, malaika wa kanisa gani gani gani. Sasa kama nyinyi mnadhania mbinguni kuna malaika wa kila kanisa, shetani atashindwa kuweka mapepo au wachawi wa kila kitongoji? Vijijini kuna vitongoji, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo wewe ukisema nimeokoka na hujakaa vizuri na Mungu, je, nini kitatokea? Pale tu unapokaa kuna mtu ameshaweka kukudhibiti kitongoji kwa huko vijijini. Ikitoka kitongoji inafika kijiji kiserikali. Kwa hiyo kijiji napo kuna mchawi mkubwa ambaye anamiliki pale. Ikitoka kijiji inakuja nini? Kata. Sawa? Inakuja nini? Kata. Pale kwenye kata kuna mkubwa yupo amewekwa. Kama sisi tulivyokuwa tuna wenye nini, madiwani wa nini, na wenyewe wanaweka. Ukitoka kata kuna nini? Tarafa. Kuna mkubwa wa tarafa yupo. Ukitoka hapo kata, tarafa, kiwashinda hao wote kuna wa wilaya. Ukitoka wa wilaya kuna wa mkoa. Wewe unasema Bwana nibariki, lazima niwe na mali, lazima niwe na magari, lazima niwe na hivi. Na kule nao wanakutafutia size. Kwa hiyo ukimshinda yule, kwa mfano wewe upo hapa mjini, naanza kukuhesabia sasa. Yaani kwa kadiri unavyowazidi nguvu wanapeana kijiti. Kwa hiyo unapookoka, unapoona majaribu makubwa yanazidi kuja, ujue kijiti amekabidhiwa mwingine kwa kudhibiti. Hutakiwi kulala nyumbani, hutakiwi kuchoka. Ukiona unaomba sana afu ghafla homa imekuja, jua amekamata kijiti mwingine. Maana yake inabidi ukimbizana naye mpaka asarende. Akikuachia anampa kijiti mwingine, litakuja jaribu kubwa jingine zaidi ya hilo. Ndio maana Yesu aliuliza hivi, atakaporudi mwana Adamu atakuta imani? Wokovu sio kulala. Mwambie mwenzio wokovu sio kulala. Mwambie mwenzio wokovu sio kulala. Watu wengi utakuta anasema, mchungaji, labda mimi nimeokoka, mbona majaribu yaishi? Hawezi kuisha mpaka ufike mwisho upewe medali. Kwa hiyo ni nini ambacho ninachoongelea? Aibu. Sema aibu. Aibu ni ipo na inaachiliwa. Kuna aibu ya fedha, kuna aibu ya afya, kuna aibu ya maradhi. Amina. Kuna aibu ya elimu, kuna aibu ya ndoa. Ukitoka kwenye aibu ya kanda, utatumiwa aibu ya wizara. Sasa kuna mamlaka zinazoshughulika na ulinzi, kuna mamlaka zinazoshughulika na mauaji. Yaani wewe pale unapomuomba Mungu unapambana, anakufa mtu wako wa karibu, wanaikamata damu yake ili kukunyong'onyesha kama Agata ulivyofanyiwa. Yaani ile ni kwamba mnanyong'onyeshwa, manake ile damu wameichukua wanaipeleka kwenye madhabahu. Sasa adui anachokifanya, anajua mnaomba kwa bidii, anakabidhi wizara ya damu, piga hapo, ua. Ndio utashangaa unaomba mtu wako wa karibu anakata ghafla pap, au mwanamke mjamzito anakaribia kujifungua ghafla pap, mimba inaharibika, mtoto anakufa. Manake wamechukua ile damu wanaenda kushughulikia ili kukunyong'onyesha ushindwe kuomba.
Uliweza kuomba? Ukuweza eh? Alo. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, adui ili uweze kumshinda ni lazima ujue mbinu zake kuliko wewe unavyodhania. Watu wengi utazania wanasubiriaga Jumapili tu mtume na nabii amesimama au mchungaji amesimama. Subu tuweze kushinda vita. Lazima uwe na mbinu. Unaweza ukawa kwenye mpambano fulani wa maisha, labda umeokoka tu ukashangaa kuna jaribu fulani. Ukiokoka hapo mwanzo unaanza kupata rara, alafu baadaye vinaanza kukata. Utashangaa ghafla unaanza kupitia shida fulani. Unajua hii shida nimeimaliza, kumbe pale ulikuwa unashughulika tu na kapepo ka mtaa. Pepo wa mtaa alivyokushindwa, anaenda kwa wakati anamkabidhi. Unashangaa jaribu la kwanza limeisha, la pili linaingia. Jaribu la pili kuingia linakutikisa, unashinda. Kama ulikuwa una kazi unashangaa umepata kazi. Ukipata tu kazi unashangaa pap, unaenda kupima unaambiwa HIV, cancer. Jaribu la tatu kakabidhiwa wa nini? Mwingine. Yule akienda na wewe, umeenda umepambana umeshinda, pap, umefukuzwa kazi. Wanaanza kukufuatia, wanakimbizana na wewe. Sasa ona imani yako, huna hela huna nini, utaenda kanisani? Anakimbizana na wewe, akiona umeshinda unaenda bado kanisani, wanasema huyu hatumwezi. Pap, unapata kazi. Anakamata wa mkoa, anaenda kushughulikia familia yako. Watu watatu wanakufa ghafla, au anavunja ndoa. Kwa hiyo wanakushughulikia, hawakuachi upumue. Ila mwenye kushinda mpaka dakika ya mwisho ndiye ambaye ataokoka. Atakayeshinda mpaka mwisho ndiye ambaye ataokoka. Utafukuzwa kazi, utakosa fedha, upo mgonjwa mahututi. Kuna wakati utafilisika, yani hata chakula ndani hauna, hata mavazi hauna. Ulikuwa unavaa nguo za Uturuki nini, lakini kuna wakati itafika hata kitenge cha 50,000 kushona huwezi. Kuna wakati ulikuwa friji unajaza, wageni wakija wakifungua wanachagua vinywaji, lakini hadi soda Pepsi kuipata inakuwa ni mtihani. Vijiti vimekabidhiwa kwa mwingine, utashinda. Mtu anaweza kusema hivi, mimi nina mtoaji mzuri kanisani, labda ninatoa 200,000, 300,000, milioni ngapi. Unashangaa kijiti kakabidhiwa mwingine kwamba huyu sasa ni mtoaji mzuri, sasa tunaenda kumshughulikia. Wanapiga kwenye fedha, waone hicho kijiti inafanyaje. Ghafla fedha inakata. Kazi ya Ibilisi, sema kazi ya Ibilisi ni kurandalanda ili atafute mwenye haki mmoja ampromoshe imani yake. Ibilisi ameshajua yeye anaenda kuzimu, yeye anajua anaenda jehanamu, anajua hana nafasi tena ya kutubu. Sasa kazi yake ni kukuvunja moyo wewe au mimi, ili kwamba tumuone Mungu mwongo, tuambatane na yeye. Majaribu yote yanapokuja, ili wewe uache ibada, uache kuwa karibu na nani? Na Mungu. Anakuletea majaribu ya fedha, ya magonjwa, ya nini, ili wewe ukae mbali na Mungu, ili uone Mungu hafai, ili uone Mungu hayupo. Usikubali. Mwambie jirani yako usikubali. Vyovyote vile shikilia imani yako. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu walimtumia majaribu yote, walishindwa, amemkamata Mungu. Mwishoni wakamtumia jaribu la kansa. Amelala kitandani, wakajua sasa tumemmaliza. Dakika ya mwisho wakashangaa hospitalini kimekuja kitu kikamponya ndani ya sekunde. Yule mtumishi, ile dakika ya mwisho ndio ilikuwa kipindi chake cha kuwa na Mungu kumwacha. Kansa imemtafuna, yupo kitandani. Na alikuwa mtumishi mkubwa sana wa Mungu, Moses Kulola. Kansa inamtafuna, amemtumikia Mungu miaka na miaka. Lile ndo lilikuwa kipimo chake kikubwa kabla hajaachiwa medali yake ya ushindi. Ndio kile ni yako, mwambie unapopata kazi usiache kuomba. Unapoolewa usiache kuomba. Kwa nini wengi umeona wakianza kubarikiwa tu wanakuwa yani wanaridhika, wapo kwenye comfort zone, wanazania ndio wamemaliza. Alikuwa na kazi anasema nimepata kazi na sasa hivi kanisani ratiba imenibana. Wewe kijiti anakabidhiwa mwingine. Wewe umepata kazi umebanwa, Kijiti anaenda kukabidhiwa mwingine. Kama mimi niliposhinda kwenye ndoa, wakaenda kukabidhi kijiti kwa mwingine. Pap, mume wangu ICU. Hupumui. Mgeuke jirani yako mwambie hakuna kupumua. Mpaka medali zichukuliwe. Kwanza walikushughulika kwenye ulimwengu wa roho. Walishughulika, hakuna kuolewa, hakuna kuzaa. Niliposhinda kuolewa, wakasema hakuna kuzaa. Mimba miezi 3 inataka kutoka, naambiwa bed rest. Yaani niache kuhubiri nilale kitandani. Geuke jirani yako mwambie sikiliza, hakuna kulala. Baada ya kuona sasa wameshindwa kwenye kuzuia ujauzito na ujauzito, kipindi cha maombi ya mwezi wa 5 naenda hospitalini, sitasahau. Ilikuwa tarehe 4. Hadi tarehe nakumbuka. Tarehe 4 ile kwa mimba miezi 4 si mingapi hapo. Daktari ananishushia miwani. Ananiambia sikiliza, mimba ipo kwenye hatari ya kutoka, hutakiwi kufanya kazi yoyote. Alafu mimi ni mchungaji. Sema mimi ni mchungaji. Kijiti kimeenda kwa mwingine. Wanasema huyu lazima tummalize. Mimi nikasema hamalizwi mtu hapa. Hamalizwi mtu hapa. Hamalizwi mtu hapa. Nikamuuliza daktari, unasemaje? Akaniambia hivi, nilichokuambia ndo nimesema. Mimba ukifanya kazi yoyote inatoka. Kwa hiyo usipande, sikiliza, nisipande bodaboda, nisipande bajaji, gari itembee polepole. Ni kulala na kula, kulala. Nisitembee mule ndani, yani nisiwe na movement za kutembea. Nilivyoambiwa hivyo, nilichomwambia yule dokta, sikiliza, Mungu ninayemtumikia hawezi kulala kitandani. Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliye hai. Nilijua kijiti hiki kimeenda kwa mwingine mwenye level ya juu. Akaniambia sikiliza, mimi ni mtaalamu, mashine inasoma. Mimi nikamwambia mashine inasoma, lakini mimi nakwambia sitalala, naenda kutumika katika madhabahu. Na nikamwambia kwa macho yako utamuona mtoto wangu. Usiende kusema hivyo afu bado unaiba. Usiseme hivyo afu bado unazini, unafanya ushenzi, wanakumaliza. Nilisema hivyo lakini ninasimamia kweli ya nani? Ya Mungu. Akaniambia tutaona. Nikaambia sawa. Nilijua kinywa chake kinatumika na adui. Sema ehe. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 5. Nilivyotoka hospitalini moja kwa moja nikaja kungurumisha hapa maombi. Hiyo nikampa test, hiyo ndio starter ya kwanza. Kwamba siendi kulala. Ingekuwa wewe ungesema daktari amesema nisisimame wapi? Madhabahuni. Nilale. Unaweza kuenda kwa mtume na nabii, baba nimeambiwa nilale. Mimi nikasema mimi silali. Nikilala hapo atalala na mimi. Adui anapokuletea aibu, sema adui anapokuletea aibu, anaanza na maneno matamu. Mtoto atatoka. Lala. Msoma kwanza alivyokuja na maneno matamu kwa Eva. Soma hiyo Mwanzo 3 inasemaje? Mwanzo sura 3. Neno linasema nyoka alikuwa mwerevu. Adui anapokuja kwako anakuja na maneno ya kukufanya umwamini. Akimaliza kuongea kile wewe unacho, yani kabla hajamaliza kile kinachoinuka ndani, mjibu. Alianza kumwambia hivi Eva, ati una madeni, ati una ada, ati una kodi ya nyumba, ati umefilisika. Utakapokiri mimi nimefilisika, inatikiwa. Utakapotiki mimi nina madeni, inatiki.
Nina magonjwa, kwamba ugonjwa utaniua, unakufa kweli. Kile dokta anachokuambia, kile mtu anachokuambia, atakuja na neno la uelevu, kama la kukupenda, la kukuhurumia. Kama mimi nilivyoambiwa ati inakaribia kutoka, kwa hiyo ulale. Geuke jirani yako, mwambie wanaokuja, wanaotumwa na adui watatumia ati, maneno matamu ya kukutuliza. Wengi hapa mambo yenu yameharibiwa, adui yako alikuja kwa akili sana. Wengi hapa maisha yenu yameharibiwa, adui alikuja kwako kwa akili. Kumbuka adui kazi yake ni kumpinga Mungu. Mimi daktari alikuja kwa kumpinga nani? Mungu. Kwamba mimi niache ibada nilale. Hakuja nyoka, alikuja daktari. Mgeukie jirani yako mwambie hatakuja nyoka, atakuja mtu.